Ujumbe wa waziri wangu wa nchi kama alivyouandika. Amesisitiza maeneo yafuatayo. Ujumbe wa kwanza, eneo la kwanza la kuzingatia, amesema ni matumizi ya sanaa kama vile vikundi vya ngoma kutoa jumbe za lishe katika maeneo yote nchini. Na yeye anasema akiwa waziri mwenye dhamana atahakikisha hilo linatekelezwa. Lingine ni kuwatumia viongozi na vyombo mbalimbali vya kisiasa kama vile mabaraza ya madiwani na kamati za bunge katika kufikisha jumbe za lishe kwa wananchi na kutoa msukumo wa masuala ya lishe kwenye mipango yetu. Eneo jingine analosisitiza ni kushirikisha kwa karibu kaya kwenye mapambano dhidi ya utapiamlo ili kuweza kuyafikia makundi mbalimbali yanayoathiriwa na utapiamlo kwa wakati mmoja. Jingine ni kuwatumia maafisa lishe katika ngazi ya halmashauri kwa ajili ya kutoa elimu ya lishe katika maeneo yao ya kazi na kwenye mikusanyiko mingine ya kijamii. Sambamba na hii, kutumia vyombo vya habari kufikisha ujumbe wa lishe katika ngazi hizo. Lingine analosisitiza ni kuwekeza kwenye tafiti ili kuweza kufahamu visababishi vya utapiamlo unaotukabili nchini na kupanga mipango ya lishe inayoendana na mazingira yetu, na kwa kuwa changamoto za kilishe zinatofautiana kati ya eneo moja na jingine, na hivyo sio mkakati mmoja unaoweza kutumika kila sehemu. Mnasemaga one size nini? Lingine ni kutoa kipaumbele kwa makundi ya wazee na vijana balehe katika masuala ya lishe ambao kwa kiasi kikubwa wamesahaulika licha ya kuathirika zaidi na utapiamlo. Lakini amesisitiza wabunge vinara mliopo hapa, atashirikiana nanyi kuhakikisha wabunge wote wanakuwa na uelewa wa masuala ya lishe ili kuchochea zaidi utekelezaji wa afua zake.
Katika ujumbe wa Mwenge wa mwaka ujao, Mungu akipenda, tutabeba ujumbe wa lishe. Niahidi tu kupitia TFNC tutayafanyia kazi na tutajipanga katika kutoa matokeo makubwa na ya haraka kwa mustakabali wa kikao hichi.
Kwa majina naitwa Betha Nyigu, ni afisa lishe kutoka mkoa wa Njombe. Ikiwa tuendelee kuongeza kiwango cha utengaji wa fedha ile shilingi 1000 kwa kila mtoto chini ya umri wa miaka 5 na kuhakikisha inatolewa ili kuweza kutekeleza shughuli iliyopangwa.
Jina naitwa Alexander Sagaya, ni afisa lishe kutoka halmashauri ya wilaya ya Kilolo. Lazima tuhakikishe kwamba ama serikali ipokee, ihakikishe kwamba katika mbio za mwenge wa kitaifa, kukimbiza mwenge wa kitaifa, ujumbe wa lishe uweze kuingia kwenye hizo mbio za mwenge wa kitaifa. Mimi binafsi nimeona kama ni jambo zuri zaidi kwa sababu katika mbio za mwenge hizo Mwenge wa Uhuru tunafahamu huwa unakimbizwa nchi nzima katika halmashauri zote. Kwa hiyo kuna ujumbe huu ukitolewa katika mbio za mwenge hizo unahakikisha kwamba utaanza kuwafikia watu walio wengi zaidi.
Kwa majina naitwa Neema Lugangira, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ambayo sio ya kiserikali, yani NGO, inaitwa Agri Thamani Foundation, na mwenyekiti wa taasisi hii ni Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mizengo Pinda. Ajenda ya lishe ikibebwa na vyama vya siasa ipasavyo, ina maana tutaweza kupenyeza elimu hii kwa kasi zaidi. Maana tukumbuke ya kwamba Tanzania ina changamoto ya udumavu na utapiamlo si kwa sababu hatuna chakula. Ishu kubwa ni kwamba hatuli chakula ambacho kitatuwezesha kupata lishe bora.